Mwisho ambao alipiga Arusha dhidi ya Coastal Union ikiwapa Young Africans taji la FA, na ameshacheza dabi,
But here comes Henock Inonga. Mohamed Hussein positioning that ball well. Mohamed Hussein, Kibu Dennis, Chama trying to nick that ball through.
nafahamu uhondo ambao unapatikana. Kibu Dennis na setup kwa Chama Clatous, mpira wa juu, eneo zuri, Papa Osman Sako.
There's a through pass
Ewana, leo nimekusogezea kikosi cha Simba ambacho siku hiyo Robertinho na Mgunda wanaweza wakitumia kuweza kumwangamiza adui yao ambaye ni Yanga. Kwa upande wa Yanga wapo vizuri, wana wachezaji wale wale ambao tumepata kuwazoea siku zote, wakina Mayele ambao wanafanya vizuri siku zote. Na leo sasa nimeweza kusogezea kikosi ambacho huenda mwalimu Robertinho ataweza kukitumia kikosi hicho kucheza dhidi ya klabu ya Yanga. Kwanza kabisa, kama unavyofahamu, ligi ni ile ile, wachezaji ni wale wale wa msimu wetu huu wa 2022-2023, ukiachana na ingizo jipya la mchezaji mpya pia kutokana na usajili ule wa dirisha dogo. Sasa wachezaji tunao hapa wale wale wa siku zote ambao kwa siku hiyo tutapata kumuona Manula akiwa golini, Chama na Baleke mbele kwa mbele kule, Baleke akiwa anaongoza kikosi mbele kwa mbele. Kama unavyojua hadi hivi sasa Baleke yuko moto na anafanya vizuri. Kwa siku hiyo tutamuona Tibazoki za Chama pia kutokana na Fili kupona, basi huenda tukampata kumuona akiwepo katika mchezo huo, katika ile listi ya wachezaji wote tutapata kumuona. Pia Henock Inonga, Onyango, Gadiel, Kapombe, Mzamiru, Nyoni, hawa utapata kuona katika siku hiyo katika kikosi cha Simba dhidi ya Yanga. Pia Kibu Dennis basi tumtegemee siku hiyo. Kwa upande wa sabu golikipa ni Beno, pia kuna Israel Kennedy Kapama. Pia kwa upande wa Sako pia tunaweza tumtegemee kumuona katika kikosi kile cha kwanza kabisa. Kama unavyoona highlight hiyo ni mechi iliyopita. Sasa pia Kiombo atakuwepo katika mechi hiyo ya Simba dhidi ya Yanga. Basi maoni yako ni yapi wewe? Unaonaje Simba atashinda ngapi? Toa maoni yako afu then mambo yaende fresh.